Moja kati ya taarifa pia muda huu au muda mchache uliokwisha kupita kutoka huko mkoani Kursk nchini Urusi, ambako mapigano makali baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraini bado yanashika kasi katika mkoa huo. Taarifa muda huu imeelezwa kuwa mizinga ya Urusi imeshambulia magari na wanajeshi wa Ukraini katika eneo hilo, ambako Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetueleza kwamba silaha zinazojiendesha zenyewe za Gvozdika za kundi la vita kaskazini viliharibu vifaa vya kijeshi vya Ukraini na askari wa miguu na kukatiza uwasilishaji wa risasi karibu na mpaka wa mkoa wa Kursk huko nchini Urusi, ambako wahudumu wa Gvozdika waliojiendesha wenyewe na kikosi cha 34 cha walinzi wa kikosi cha Rifo maarufu kama Brigedi ya Mlima wa kikundi cha vita cha kaskazini wakifanya kazi kwa ushirikiano na timu za uchunguzi wa mbele na waendeshaji wa drones hufanya mgomo wa usahihi kwenye ngome, tovuti za kukusanyika wafanyakazi wa adui yani Ukraini, na kuzuia uangalizi wa kijeshi na vifaa vya kupambana na Ukrainia katika mkoa wa Kursk, ambako mashambulizi ya moto yanafanywa katika safu za makumi kadhaa ya kilomita. Kurusha risasi hufanyika kutoka kwa nafasi zilizofungwa na moja kwa moja bila maandalizi ya hapo awali. Kulingana na taarifa hiyo, pia imeeleza kuwa kufuatia uthibitisho ya kwamba vikosi vya Ukraini viliondolewa, wafanyakazi wa silaha waliacha mara moja nafasi zao za kurusha risasi na kubadilisha maeneo na kuzuia adui kujigundua au kuondoka katika eneo hilo. Pia licha ya mizinga ya Urusi kushambulia magari na wanajeshi wa Ukraine huko mkoani Kursk, pia mfumo wa makombora wa kupambana na ndege za BUK au Buki wa kundi la mashariki uliharibu makombora machache ya NATO yaliyotolewa na Ukraine yaliyorushwa na anga katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambako mfumo wa makombora ya kuzuia ndege ya Buki yani BUK ya kundi la vita mashariki ulizuia shambulio la anga la adui na kuharibu makombora ya kurushwa na NATO ya Ukraine katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambao kulingana na wizara hiyo imesema baada ya kugundua shabaha za ndege zinazosonga walipokuwa wakikaribia nafasi za wapiganaji wa bunduki wa Urusi, mwendeshaji wa mfumo huo alizindua makombora ya kuongozwa na ndege na kushambulia malengo yote katika eneo hilo. Wizara hiyo iliongeza kuwa wafanyakazi wa kupambana na ndege wako kwenye kazi ya saa 24 ya mapambano na wamefanikiwa kuzima mashambulizi ya angani, makombora na ndege zisizo na rubani za Ukraine. Hizi pia ndizo taarifa za operesheni za Urusi dhidi ya vikosi vya Ukraine huko mkoani Kursk, lakini pia huko Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Licha ya taarifa za operesheni hizi, pia imeripotiwa ya kuwa viongozi wa Ulaya wameamua kuendeleza vita nchini Ukraine, ambako matokeo ya mkutano wa viongozi wa nchi kadhaa za Ulaya huko mjini London ni hatari kwa sababu waliweza kuamua kuendeleza mzozo wa Ukraine na kuisukuma nchi hiyo kwenye vita. Waziri Mkuu wa Hungary anayefahamika kama Viktor Orban ameweza kuzungumza hivyo. Viongozi kutoka Ulaya waliamua mjini London ya kwamba wanataka kuendeleza na kuendelea na vita badala ya kuchagua amani. Waliamua ya kwamba Ukraine lazima iendeleze vita. Hii ni mbaya, hatari na ina makosa, ambako Hungary inasalia upande wa amani. Viktor Orban aliweza kuandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la X ikifahamika kama Twitter kwa zamani. Waziri Mkuu wa Hungary hakualikwa kwenye mkutano huo wa Ulaya siku ya Jumapili, yani siku ya jana huko London, ambapo mwendelezo wa msaada wa kijeshi kwa Kiev uliweza kuzungumzwa katika mkutano huo, ambako pia waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto alisema ya kuwa Hungary haitakwenda huko kwa sababu ni wafuasi tu wa kuendelea kwa uhasama wanaopanga kukutana huko. Pia kulingana na yeye, alisema Hungary kinyume chake inaunga mkono Mazungumzo kati ya Urusi na Marekani ambayo inapaswa kusababisha suluhu ya amani ya mzozo wa Ukraine. Mkutano huo wa London ulihudhuriwa na viongozi wa Ujerumani, Denmark, Uhispania, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Romania, Finland, Ufaransa, Jamhuri ya Czech, Sweden pamoja na mkuu wa Commission ya Ulaya anayefahamika kama Ursula von der Leyen, Rais wa Baraza la Ulaya anayefahamika kama Antonio Costa na Katibu Mkuu wa NATO anayefahamika kama Mark Rutte. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau na Volodymyr Zelensky pia waliweza kualikwa kwenye mkutano huo. Waziri Mkuu wa Uingereza anayefahamika kama Keir Starmer alisema ya kuwa au alizungumza baada ya mkutano huo ya kwamba nchi za Ulaya zinakusudia kuendeleza mipango ya kuhakikisha usambazaji wa kijeshi kwa Ukraini hata baada ya mzozo kumalizika. Kwa upande wake, Von der Leyen alipendekeza kuendelea kwa msaada wa kijeshi kwa nchi ya Ukraini ili kuigeuza kuwa nungu ya chuma ambayo haiwezi kuliwa na wavamizi wanaowezekana hasa kutoka Moscow.